DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Viongozi wetu wote wa kitaifa. We DJ vipi? Viongozi wetu, Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif, Chairperson wa kitaifa wa chama kikubwa cha ODM, dadangu mkubwa, role model wangu Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, leader wetu pale ndani ya bunge, yeye akisema sisi twaitikia, Mheshimiwa Junet, viongozi wote wale women reps wote ambao wamefika hapa, Commissioner Mishi Mboko, yani dadangu, role model wangu, viongozi wote MCAs, viongozi wote wa Kilifi wa kitaifa, Garashi hoye! Garashi hoye! Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Kama wewe ni wa Garashi kama mimi, nyosha mkono. Tulisema tutarudi, tumerudi. Garashi tulisema tutapiga kura. Mheshimiwa Abdulswamad, Mheshimiwa Gladys, Mheshimiwa Junet, sisi tulisema Garashi tutakuwa number 1 kwa kura ya Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Kweli uongo? Tumekuwa namba 1, hatukuwa? Hebu nyosha mkono ujipigie makofi mwenyewe wa Garashi. Mimi nina zawadi hapa, Mheshimiwa Gavana wa Kilifi 001, gavana wangu 003 watanipa zawadi mimi hawa, kwa sababu mimi Mheshimiwa wa Kwale Women Rep Fatuma Masito, Mheshimiwa Tungule na MCA wa hapa ambaye ni Wauda, tulisema lazima tuwe number 1 katika by election. Tumekuwa hatujakuwa? Tumekuwa number 1, hatujakuwa? Kwa hivyo mimi zawadi mbili nitazitoa pale kwa magavana hawa wawili, lakini mimi niliambia watu wa Garashi tukiwa number 1, kwa sababu Mheshimiwa Chairperson, Mheshimiwa Deputy Party Leader, mimi Garashi niko home hapa, mimi ndo original yangu hapa, kutoka hapa Singwaya hapa ndo familia yangu inatoka, na nikawaahidi wa Garashi tukiwa number 1 twajapika pilau hapa hapa kwa chifu hapa hapa. Kwa hivyo mimi mchele niko nao, ninimwagize chifu wa hapa anunulie ng'ombe tatu, tuje tupige pilau hapa kusema shukurani Wagarashi tuliweza kuwa number 1. Wagarashi mwataka pilau hamtaki? Mwataka pilau ya ushindi hamtaki? La muhimu tumekuja kusema asante kwa kumregesha kaka yetu Harrison Garama Kombe. Ya pili, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tumekuja kusema chama cha ODM kiko imara ndani ya Kilifi. Kweli uongo? Kama wewe ni mtoto wa baba, mimi ni mtoto wa baba mfazi, Baba Raila Amolo Odinga. Kama wewe ni mtoto la baba kama Mama Mbeyu, nyosha mkono pale huko. Garashi hoye! Garashi ODM hoye! Mama Gladys, unaona hii timu ya Garashi hapa? Hapa ndo Mbeyu alitoka hapa. Hii ndo home yetu. Shags yangu ni hii hapa. Hapa wamesema ni ODM. Sasa wewe ona MCA wa Garashi Ward ni wa UDA. Na by election tukapiga kura 90% ya ODM. Ni ushirikiano, ni undugu, si undugu? Ni undugu, si undugu? Hebu mpigeni makofi MCA wa hapa, kakaangu, shemegi yangu Fondo, apigiwe makofi asipigiwe? Si mtamwambia aingie ODM? Huyu Fondo si mtamwambia akuje huko ODM? Kama ODM ilikuwa ya kwanza Garashi, savuke huko afate shemegi yake Mbeyu, kwani kuna ubaya? Tutazungumza na yeye, yuko hapa. Shemegi, si ni hivyo? Mimi la muhimu tumekuja na hawa viongozi, Kenya nzima ijue hii Kilifi ni ODM zone na itabaki kuwa ODM zone. Takalapa bawefa Muhaha Musikira takalapa Baraila wefa. Mimi ni mwana mfazi pa Baraila mimi, lakini ODM itabaki kuwa ODM ndani ya Kilifi. Wale wanasema Kilifi ni ODM zone wanyoshe mkono kama mimi. Mungu awabariki. Ile kamati yetu ya by election, pangeni siku ya sisi tuje tule pilau ndani ya Garashi kisha tuende mbele, si ndio? Sasa mimi ni mwanafunzi wa chairperson wa chama cha ODM, yule Mama Gladys yule. Si umesikia wengine wananiita Gladys Mbeyu?
Naitwa Getrrude Mbeu, lakini kwa sababu chairperson ni Gladys wakaniita hilo jina. Yeye ndo women rep wa kwanza, yeye na Mishi, na hawa ndo role model wangu. Mama Gladys aliendea ugavana na ndiye chairperson. Akigonya Mung'aro gavana, Mbeyu ugavana hapo. Mnashonaza Garashi? Vikale visikale? Mbeyu for governor 2032, nashonaze? Alafu three term. Three? Yani ni muhise agonye ugavana, alafu Mbeyu gavana kula Garashi. Unasikira zina bomo. Mungu awabariki Wagarashi, tunawapenda. Viongozi wako hapa wakwambie ODM Linda Ground ndio sisi wenyewe hapa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mbeyu. Amebaki mzungumzaji mmoja, naye huyu mzungumzaji amesema hataki kuja hapa bila nyimbo, na huyu mzungumzaji ana kisa. Kisa chenyewe ni